Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi zote. So Mungu alimtoa, alikwisha mtoa, alimtoa. So atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Tuangalie Luka 7:36. Hii naye ni refu. Tutasoma mpaka 50. Luke chapter 7 from 36. Tutasoma mpaka 49, mpaka 50, ya, mpaka 50. Na tazama, mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi alipopata
31.
Hebu nisome.
Mtu mmoja katika Mafarisayo. Ndio nasema hiyo, nitasema.
Soma tu, soma kwa sauti.
Luka 7:36.
Soma mpaka 50.
Mtu mmoja katika Mafarisayo alimwalika ale chakula kwake. Akaingia katika nyumba yake yule Farisayo, akaketi chakulani. Na tazama, mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi, alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba ya yule Farisayo, alileta chupa ya marimari yenye Mariamu.
Alafu 30 38.
38. Akasimama nyuma karibu na miguu yake akilia, akaanza kumdondoshea miguu machozi yake na kuipanguza kwa nywele za kichwa chake. Alibusubusu miguu yake na kuipaka yale Mariamu.
39 inasema, basi yule Farisayo aliyemwalika alipoona vile, alisema moyoni mwake, mtu huyu kama angekuwa nabii angemtambua mwanamke huyu amkusaye ni nani, naye ni wa namna gani, ya kwamba ni mwenye dhambi. So sana Farisayo anajua nabii anafaa afanye nini?
Aone dhambi.
Amhukumu mwenye dhambi, maanake asikaribiane. Mwenye dhambi asimkusa, atamnajisi, atanajisika, yani atanajisika. So Yesu akajibu akamwambia Simioni, mkopesheni eh?
Nina neno nitakalo kukuambia.
Akasema Yesu akajibu akamwambia Simioni, nina neno nitakalo kuambia. Eh? Nina neno nitakalo kuambia. Akasema, mwalimu, nena. Ehe. Huyo ni Simioni Petro. Ndio Petro ama? Akasema, mtu mmoja mkopeshaji alikuwa na wateni wawili. Mmoja akamwia dinari 500 na wa pili 50. Nao walipokuwa hawana cha kumlipa, aliwasamehe wote wawili.
Katika hao wawili.
Katika hao wawili ni yupi atakaye mpenda zaidi? Simioni akajibu akasema, nadhani ni yule ambaye alimsamehe nyingi. Akamwambia, umeamua haki. Niliingia nyumbani kwako.
Akamgeukie yule mwanamke.
Hii yangu bwana.
Verse 43. 44 sasa.
Yes. Na 43 nasema Simioni akajibu akasema, nadhani ni yule ambaye alimsamehe nyingi, ndivyo? Akamwambia, umeamua haki. Alafu 44 akamkeukia yule mwanamke akamwambia, ndivyo? Akamkeukia yule mwanamke akamwambia Simioni, wamuona mwanamke huyu? Huyu Simioni si ndio yule Petro? Petro ndiye alikuwa maswali maswali hivi. Niliingia nyumbani kwako hukunipa maji kwa miguu yangu. Unajua maji kwa miguu yangu ilikuwa ni ishara ya heshima. Ona. Bali huyu amenitondoshea machozi miguu yangu na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake. Wewe hukunibusu, wewe hukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia hakuacha kunibusu sana miguu yangu. Hukunipaka kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu Mariamu. Kwa ajili ya hayo nakwambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa
Penda.
amependa sana, lakini amesamehewa kidogo, eh?
Lakini
Lakini amesamehewa kidogo, eh?
amesamewaye, asamewaye kidogo, lakini asamewaye, lakini asamewaye kidogo, huyo hupenda kidogo.
Amesamehe, upenda kidogo. Kisha alimwambia mwanamke, umesamehewa dhambi zako. Ndipo wale walioketi chakulani pamoja naye walianza kusema mioyoni mwao, ni nani huyu hata asamehe dhambi? So Yesu alitambua kilichokuwa wapi? Mioyoni mwao. Akamwambia, Yule mwanamke, imani yako imekuokoa, enenda zako kwa amani. So msamaha wa dhambi hauna masharti wala vigezo kwa Mungu, kulingana na kile tumesoma. Msamaha wa Mungu hauna masharti wala vigezo. Kulingana na hawa Mafarisayo, wanaweka vigezo, wanaweka masharti. Wanauliza nabii anafaa jue huyu mtu hajastahili kusamehewa, kwani kuna kuwaje? Kwa nini asamehewe huyu? Huyu ni mwenye dhambi sana huyu. Walimjua kabisa. Aya, Mika, kitabu cha Mika 7:18 mpaka 19. Mika, utaweza kusomea Mika 7:18 mpaka 19.
Mika 7:18. Ni nani aliye Mungu kama wewe, mwenye kusamehe uovu na kuliachilia kosa la watu wa urithi wake waliosalia?
Ni nani aliye Mungu kama wewe? Yaani unaona hii ni sifa kwa Mungu. Ni nani aliye Mungu kama wewe mwenye kusamehe uovu na kuajilia kosa la watu wa urithi wake waliosalia?
Hashiki hasira milele.
Anaposema hashiki hasira milele, manake Mungu hana hasira kwa njia nyingine.
Maana yeye hufurahia rehema. Atarejea na kutuhurumia. Atayakanyanga maovu yetu, nao utazitupa dhambi zao zote katika vilindi vya bahari.
Yaani huyu ndio Mungu ambaye tunamwabudu. Si Mungu anayeshikilia makosa ya watu yani. Baadhi ya wanadamu watakusamehe utakapofanya jambo fulani. Baadhi ya wanadamu watakusamehe utakapofanya dhambi fulani. Nini jambo fulani. Baadhi ya wanadamu watakusamehe utakapofanya jambo fulani. Yaani baada ya kuwa umekosea watakusamehe. Watakusamehe umekosea. Lakini ndio akusamehe anahitaji your response. Ndio akusamehe. Fanya kitu fulani ya kusamehe. Mungu anatusamehe kabla hatujafanya hivyo. Yaani kabla hatujakeuka. Tayari maana tunaona Yesu akienda msalabani, hakuna mwanadamu bado yungalimo katika dhambi, hachaomba msamaha, hachatarajia msamaha. So Mungu anaachilia msamaha wakati tungalipo katika dhambi zetu. So hakukaa chini angojee kwamba tu respond kwenye hali fulani, kwamba waache hii matendo, waache kufanya hivi na hivi, ndio niende msalabani niwasamee. Akienda msalabani, alienda tungali kwenye dhambi na msamaha wake unahubiriwa. So hakujali wale watapokea ama wale watakataa. Maana mwingine atasema, unajua naweza enda msalabani nitoe msamaha, lakini jamaa wakatae. Niwe nimefanya kazi bure, nimeumia, nimetungwa mikuki, lakini mwishowe wakatae. So mimi nafikiri hapa mpaka nipime pime kwanza, waangaliwe wapime pime waone kama watakubali ndio niende. Lakini si Mungu afanye hivyo. Aliamua kwenda msalabani
Bila kujua kama watakubali ama
bila kujali kama watakubali ama wakatae. Lakini Mungu alikuwa kwenye imani kwamba mpaka dunia yote itakapojaa nini na utukufu wake. So Mungu ana imani, ukinikataa leo hakuachi, anakufuatilia akijua kesho utamkubali tu. Glory to God. So msamaha wa Mungu ni kwa neema. Msamaha wa Mungu ni kwa neema. Kufikia karakta ya Mungu si mchezo. Sasa sisi tunataka mpaka mtu arespond hivi hivi ndio niseme angalau umenyenyekea ndakusamehe. Lakini si Mungu. Mungu alienda msalabani bila yaani mwana alienda msalabani bila kujali. Atahesabu hasa. Ni kama tu vile ndio uingia kwa biashara unasema mpaka nipime pime hapa nione kama ndaenda hasara ama sitaenda hasara. Anasema hapa nitaenda hasara, acha niache hii biashara bwana. So Mungu angefanya hivyo saa hii nafikiri ingepostponiwa, pato tungekuwa tunamtazamia Yesu maybe atokee kwenye kisasi chetu. Si ndio Mili? Kwenye familia yako maybe. Malaika angekutembelea. So msamaha Mungu ni kwa neema, maanake tunapokea kitu ambacho hatujastahili. Mungu achangojea tukeuke matendo yetu na nini na nini. Hivyo basi hakuna tendo linaloweza kuleta msamaha au kuzuia msamaha. Hivyo basi tunaweza tukasema kwamba hakuna tendo linaloweza kuleta msamaha au kuzuia msamaha.
Yaani hakuna tendo lolote unaweza fanya lilete msamaha au lisuie msamaha. Nikisema hakuna tendo, hivyo basi hakuna tendo linaloweza kuleta msamaha. Hakuna kitu unaweza ukafanya kikamshawishi Mungu ndiye akusamehe. Yaani hiyo ndio ufahamu unafaa ukuwe nao. Hakuna kitu unaweza ukafanya kizuri. Yaani nimeacha katabia fulani, nitaka nimshawishi Mungu anisamee. Si kwa Mungu. Farisayo na yule alikuwa mtoza ushuru na nani wale wanatoa sadaka. Kuna mmoja tu akale tinari moja yule alikubalika. Huyu mwingine alifikiria kutoa fungu la 10 inaweza mshawishi Mungu. So iwe hela, iwe nini, hakuna kitu mwanadamu anaweza akafanya. Ni kama for example, wacha tuchukulie tajiri. Tajiri anakuja anakuambia mchungaji kwamba niko na milioni 100 hapa, nataka nikupatie milioni 100, Mungu aone anisamee. So atasamehewa kweli? Mpaka tu injili ihubiriwe kwake, either akubali ama akatae. So msamaha wa Mungu umeunganishwa ama umewekwa kwenye injili, si kwenye vitu. Na pia hakuna tendo ambalo linaweza likazuia msamaha. Yaani ati mtu ameua watu milioni, alafu unasema huyu hastahili kusamehewa. Mpaka tuondoe hiyo mentality. Hati nakwambia huyu jamaa, huyu mama ameafya mimba kweli kweli, ameviua vitoto, huyu hastahili msamaha kwa Mungu. Hakuna tendo utafanya lisuie Mungu kusamehe. Na tunaona kama hii haiwezi ingia kwa akili zetu kama wanadamu. Sisi wanadamu tunajua, for example, ukiuliza watu, mtu ambaye ameua watu 100 na yule ambaye ameua watu 10, kwa watu wote kama ni wewe, unaona nani anafaa kusamehewa?
Wa 10.
Wanasema ule waku, lakini according kwa Mungu wote wanastahili nini? Msamaha. Glory to God.
Kuna hata time wanaomba tax collector sijui na nani wanaenda kuomba. Anasema mimi si kama yule fanya.
Unaona? So hakuna tendo la kusababisha usamehewe na hakuna tendo la kuzuia usisamehewe. Glory to God. Nafikiri hiyo naye inafaa ieleweke zaidi kabisa. Hiyo ndio inafaa ieleweke zaidi. Huwezi muonga Mungu, huwezi fanya kitu ati unafanya zaidi ndio Mungu akupende zaidi. Ama nifafanue hii. Acha kutumika kwako kanisani haina maana ndio kunasababisha Mungu akupende zaidi. Upendo wa Mungu ni kwa watu wote the same. Kila ambacho Mungu hufanya ni kimoja. Mungu anatafuta watu wamtumikie. So kila Mungu anataka kwako ni ile availability, kupatikana. So Mungu atakutumia zaidi kwa sababu unapatikana zaidi. Haina maana anapokutumia zaidi amekupenda kuliko wengine. Hapo ndio unafaa muondoe Mungu. Ni kama mchungaji. Mchungaji atakupa opportunity kwa wingi kwa sababu unapatikana zaidi. Lakini ukweli watu wanaweza fika mahali waseme kwamba pastor anapenda fulani kuliko wengine. Hebu nikuulize swali. Sister Karu, uko na timu mbili sawa mama za football miguu. Nini, uko na timu yako na opposition wako na timu yao. Wewe una timu yako ya watu wako, wa mama wanapocheza mpira wa miguu. So kwa wa mama unaangalia ukasema Sister Nili kwa koli akiingia kwa kiwanja lazima tuhesabu makoli kama matatu. Fulani akiingia kwa kiwanja hapa sioni kama tutapata koli. So ni yupi ambaye utaweka bench na yupi ambaye utaweka kwanza acheze?
Nitaweka mbili kwanza tupate mabao.
Yeah. Yeah, maana kipindi kitaisha kama hatuna bao. So wakati wote utakuwa unaenda kucheza football, ni nani utakuwa unamtegemea sana?
Striker.
Yes. Hatari huyu. The same same mchungaji ama mtumishi wa Mungu anawatumia zaidi watu ambao wanakuwa wako available. Mtu ambaye anapatikana kwa wingi, huyo ndio Mungu anafanya nini? Atamtumia zaidi. So haina maana upendo umehama kwa mmoja ukaja wengine. Ni kwa sababu wengine hawapatikani.
Imekaa sawa? Glory to God.
Unaweza patikana uko tayari pia.
Na pia unaweza patikana pia usipokuwa tayari pale, unaona unapatikana na mwingine anapewa nafasi, wewe unafanya nini?
Na unaenda waambia mtu anakuambia si leo.
Ah, true.
Leo ni spare.
Yeah. So ni Mungu anaangalia, upendo wa Mungu ni constant kwa kila mtu. Luke 24:46. Luke 24:46 akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. 47 na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi kuanzia tangu Yerusalemu. Kuna kitu niliwaambia kwamba Mungu ona Genesis chapter 11. Genesis chapter 11. Asijui nitawaelezaje. Wacha nieleze kidogo. Kutoka mwanzo Mungu amekuwa akitafuta watu ili hawa watu waseme mpango wake. Mpango wa Mungu ni dunia yote ikuja katika baraka yake, ikuja katika mpango wake. So alitafuta watu wa kualika watu, wa kuwaleta watu. So hivi ndio ilikuwa inafanyika sasa. Tukianza Mwanzo 1:2 inaonyesha kuna machafuko. Si ni kweli? Kuna machafuko. Penye anasema inji ilikuwa ukiwa, utupu na kisa limetanda, lakini anasema Roho wa Mungu alikuwa na uva kwenye vilindi vya. So inaonyesha inchi kuwa utubu nini, ukiwa na utubu na kisa kukaa kwenye vilindi. Kisa ni mnisomee jameni.
Na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Alafu Roho wa Mungu.
Akatulia juu ya uso wa maji.
So inaonyesha, yes, inaonyesha kwamba hiki kilikuwa ni kisasi cha watu. Hawa walikuwa ni watu ambao walikuwa hawana Mungu. Maana yake kulikuwa hakukuwa na order. Kulikuwa na machafuko. Kulikuwa na matawanyiko. So mpango wa Mungu wa Genesis chapter 1 ni mbingu na nchi siwe together, ili sifanye kazi pamoja.
Pamoja.
Roho Mungu kwa juu ya vilindi vya maji inaonyesha kwamba Roho Mungu alikuwepo akiwasii wanadamu. Genesis chapter 3, Injili inahubiriwa kwa sababu ya Genesis chapter 1 verse Genesis verse 3, yani Genesis chapter 1 verse 3, na iwe nuru. Manake iwe nuru kwa sababu ya Genesis chapter 1 verse 2. So ilikuwa ni mfumo wa Mungu kutafuta watu. Sasa hivi ndio ilikuwa inafanyika. Watu wakipewa, wanapewa hiki kisasi. Huyu mtu akichaguliwa kwenye kisasi chake, Mungu anamwamini kwa ajili ya kubadilisha kisasi chake chote kikuja kwa nani? Kwa Mungu. Sasa anayekabidhiwa akikorofishana na mpango wa Mungu, watu watajua mpango wa Mungu kweli? Maana ilikuwa wewe ukichaguliwa, umake sure umefundisha watoto wako, watoto wako wafundishe watoto watoto wako. Yaani una make sure kisasi chako, watoto wako iwe itembee mpaka ulimwengu wote. Sasa ikifika mahali mtu anakorofisha mpango wa Mungu, anaupoteza, watu wanakuwa hawapokei mpango wa Mungu. So watu wanarudi, watu wanakuwa wanaabudu sanamu, kuna kuweko na kiza. Ndio unaona kuna matukio Adamu anapewa, anakataa. Maana Mungu alikuwa anatafuta. Ana Genesis chapter 1 verse 2 kuna machafuko. Genesis chapter 1 verse 26 mpaka 28. Mungu anataka watu wa Genesis chapter 1 verse 2 wachukue sura na mfano wake ambao uko kwenye Genesis chapter 1 26 mpaka 20, watiishe, watawale, kwa sababu kuna mahali ambapo kitu kimeenda mess. Kuna mahali kitu kimekosekana.
Kuna mahali hakuna utawala.
Kuna mahali ambapo utawala umenyang'anywa. So Mungu ana kusudi lake anarejesha kwa hawa watu wa Genesis chapter 1 verse 2. Ndio tunakuja Adamu anafanya nini? Anakataa. Mpango unashikishwa. So same same vile Mungu alimpa Adamu na Hawa mpango wake, Alipatia Abel na Kaini. Abel akachukua, Kaini akakataa. Sasa angalia, enda ufuatilie kisasi cha Abel. Kulikuwa na watu kisasi cha Abel, alafu Adamu akaja akasaa. Aliposaa kuna mtu alisaa, si anaitwa Sethi, nafikiri kama Sethi. Biblia inasema wakati Sethi alisaliwa ndio watu walianza kuliitia jina la Bwana. So watu wakaanza, Sethi alipokea mpango wa Mungu, kisasi chake akakihubiria. Kuja mpaka kwa kina Enoko, Enoko alipokea akahubiri. Ndio tunakuja kupata nani? Nani? Nuhu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Nuhu anapewa. Na before Nuhu apewe, kumbuka kutokea kwa kina Sethi, kutokea kwa kina Enoko, hapa katikati kuna mtu ukiangalia tu, ukifuatilia kile ile mfululizo, ile yani ile vile inatembea, utakuta kuna mtu alikuja akapoteza mpango wa Mungu hapa katikati. So before tufika kwa Nuhu, watu walikuwa wameingia. Ndio Biblia inasema wana wa Mungu walikuja wakachangamana na wanadamu duniani, wakasaa viumbe majitu majitu yale na nini na nini, majitu yakaanza kusaliwa na nini na nini, majitu akina Goliathi wakasaliwa, watu wenye vifua, watu ambao wana akili nyingi, wanafanya vitu extraordinary. So ndio Mungu anatafuta Nuhu kwa sababu kisasi kimeharibika. Mtu aliyekabidhiwa wakati ule mpango wa Mungu hakutimiza. So Mungu anatafuta Nuhu kwa sababu dhambi ya mwanadamu inafika kileleni, karika inaenda kuja uharibifu. Anatafuta Nuhu. So Nuhu akafanya kazi ya Mungu. Nuhu hakukamilisha, alifika mahali badala ya kubariki akalaani. Wakati alilaani akapoteza mpango wa Mungu. Alipopoteza mpango wa Mungu, watu walianza kuabudu sanamu. Mungu aabudiwe tena. Ndio tunapokuja kwenye Genesis chapter 11, baada ya Nuhu kulaani aliharibu. Genesis chapter 11, watu wana mataifa wanaabudu sanamu. Kumbuka kwenye Nuhu ndio kumesaliwa Shem na hao watoto watatu, si ndio? Na hao si ndio walianza kusaana kwa sababu baba alilaani. So baba alifail kushikisha watoto wake mpango wa nani? Ilikuwa kama mbio za kupokezana kijiti. So Nuhu kutamka laana alipoteza mpango wa Mungu, hakukaribisha watu kwenye mpango wa Mungu. So ndio unaona Genesis chapter 11 watu wanaabudu wanafanya ibada ya sanamu. Sasa tunapokuja Genesis chapter 12, Mungu anataka kuanza mpango wake upya akitafuta mtu kutoka kwa mataifa. Maana kwenye mataifa yote hakuna mtu alikuwa anamwabudu Mungu. Mataifa yote walikuwa wanaabudu sanamu. So Mungu atafanyaje? Aabudiwi. Hakuna anayemtambua yeye. So Mungu anamtafuta nani? Mtu. So anamtafuta Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa mtu wa mataifa, si Myahudi. So Mungu anaenda kwa mataifa, ana